Hivi umewahi ni kwa nini bundi hupenda kutembea sana usiku na asitembee mchana kama ndege wengine, kama walivyo tai, njiwa na ndege wengine unaowafahamu? Hii ni Juza ya UoI TV na mimi ni Faustini Agakani. Karibu ni kujuze zaidi juu ya ndege bundi. Kuna imani ambayo husadikika kwamba bundi aonekanapo kwenye nyumba ya mtu, basi ni lazima jambo baya litokee kwenye hiyo nyumba. Kitu hiki kimesababisha watu kuamini kwamba ndege huyu aidha anatumiwa na wachawi, hivyo ameshirikishwa na imani za kichawi. Lakini ukweli ni huu, bundi ni moja ya ndege ambao wamebarikiwa sana sana sana, kwani bundi ana uwezo wa kunusa harufu ya mizoga akiwa mbali ukilinganisha na uwezo wa binadamu. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba ya mtu, huenda kwenye nyumba hiyo kukawa na mgonjwa. Hivyo bundi huweza kunusa ile harufu ya chembe chembe ya seli ambazo zimeshaanza kufa kwenye mwili wa binadamu. Na hiyo inaweza kuashiria kwamba bundi katambua harufu ya yule mtu ambaye ameanza kufa. Kwa hicho kitu kinamsababisha bundi kunusa na kusogelea eneo hilo akitegemea kwamba huenda akapata kitoweo kwenye eneo hilo. Lakini bundi afikapo eneo hilo hawezi kufanya kitu chochote, kwani naye humwogopa binadamu kama walivyo ndege wengine. Ikumbukwe tu kwamba bundi ana uwezo wa kuona mbali mbali mara 7 ya uono alionao binadamu. Lakini mbali na uwezo huo bundi kuona mbali, bundi bwana hawezi kuona kitu cha karibu. Na kingine, bundi hupenda kutembea usiku kwa sababu ni muda ambao bundi hufanya mawindo yake na kujipatia vitoweo, kiasi kwamba muda huo vitoweo ambavyo anategemea kula bundi, mfano kama ndege wadogo wadogo, wanakuwa wamelala. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kujipatia kitoweo bila usumbufu wowote, zaidi na ile ya kuwinda ukilinganisha na uwezo wake kuwinda mchana. Hii ni Juza ya UoI TV, na mimi ni Faustini Agakani. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kujipatia stori zetu hapa UoI TV.